Naibu Spika.
Dua ya kuiombea nchi yetu na kuliombea Bunge. Ee Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba mbingu na dunia, umeweka katika dunia serikali za wanadamu na mabunge ya mataifa ili haki yako itendeke. Twakuomba uibariki nchi yetu, idumishe uhuru, umoja, haki na amani. Umjalie rais wetu hekima, afya njema na maisha marefu, ili pamoja na mshauri wadumishe utawala bora. Utuongezee hekima na busara sisi wabunge wa bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na utupe uwezo wa kujadili kwa dhati mambo yatakayoletwa mbele yetu leo, ili tufanye maamuzi sahihi yenye manufaa kwa watu wote na ustawi wa nchi yetu. Amina. Tukae. Katibu.
Hati za kuwasilisha mezani.
Hati za kuwasilisha mezani. Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, naomba kuweka mezani hotuba ya bajeti ya Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara kwa mwaka 2022-2023. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Asante. Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara na Mazingira.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara na Mazingira, naomba kuwasilisha mezani taarifa ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara na Mazingira kuhusu utekelezaji wa majukumu ya Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara kwa mwaka wa fedha 2021/2022 pamoja na maoni ya kamati kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya wizara hiyo kwa mwaka wa fedha 2022/2023. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha.
Asante. Katibu.
Maswali.
Tunaanza na ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Kenneth Ernest Nollo.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Kenneth Nollo naomba swali lake lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kenneth Nollo, mbunge wa Bahi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2021/22 serikali kupitia TARURA wilaya ya Bahi imetenga fedha kiasi cha shilingi milioni 623.23 kwa ajili ya ujenzi wa daraja kwa maana ya box culvert lenye urefu wa mita 34. Ujenzi wa daraja hili umeanza tarehe 20 Februari mwaka 2022 na unatarajia kukamilika tarehe 19 Agosti mwaka 2022 na ujenzi wa mradi huu umefikia asilimia 30. Kazi hiyo inafanywa na mkandarasi Rabji Construction Limited. Mheshimiwa Naibu Spika, kukamilika kwa ujenzi wa daraja hilo utaifanya barabara ya Kigwe Chipanga kupitika wakati wote na hivyo kuondoa kero ya wananchi kutumia muda mwingi wa kusubiri maji ya mto yapungue ili wavuke na kuendelea na shughuli za kiuchumi na kijamii.
Mheshimiwa Shangazi kwa niaba.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa majibu mazuri ya serikali yenye matumaini kwa wananchi wa jimbo la Bahi. Lakini na swali moja la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, kule kata ya Mwangoi na kata ya Dule Mlalo ambako inaunganishwa na mto Umba, mto ule umehama na kusababisha kina cha maji kushuka chini zaidi, hivyo daraja limezama katika eneo lile. Lakini ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia TARURA wako walimeshafanya tathmini. Sasa nauliza hivi, ni lini ujenzi wa daraja lipya linalounganisha kata ya Mwangoi na kata ya Dule katika kijiji cha Msale litaanza, cha Mlesa litaanza?
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali dogo la nyongeza la Mheshimiwa Rashid Shangazi, mbunge wa Mlalo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara ambayo ameainisha pamoja na hilo eneo ambalo daraja inahitajika kati ya Mongoi na Dule, daraja hilo lipo katika mpango na tutatekeleza katika mwaka wa fedha 2022/23, mwaka unaofuatia. Asante sana.
Mheshimiwa Hasunga.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Katika kata ya Isararo kwenda kwenye kata ya Ipunga pana mto mkubwa wa Nkana. Je, serikali ina mpango gani wa kujenga daraja katika eneo hilo ili kuwafanya wananchi wa Isararo waweze kuvuka kwa urahisi kwenda kata ya Ipunga kwenye kijiji cha Ipanzi?
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Japhet Hasunga, mbunge wa jimbo la Vwawa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, bahati nzuri eneo ambalo ameliainisha Mheshimiwa mbunge ninalifahamu na bahati nzuri niko huko huko katika halmashauri ya wilaya ya Mbozi. Nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba tumeshawaagiza watu wa TARURA mkoa wa Songwe waende wakafanye tathmini katika eneo hilo ili watupe tathmini ili tutafute fedha kwa ajili ya ujenzi wa daraja katika eneo hilo. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Bona.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru. Naomba kumuuliza Mheshimiwa Waziri, serikali ina mpango gani na barabara ya Kisukuru Maji Chumvi ambayo imeharibika sana sasa hivi na wananchi hawawezi kupita?
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali dogo la nyongeza la Mheshimiwa Bona Kimoli, mbunge wa Segerea kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara hii ambayo ameainisha Mheshimiwa mbunge inafanyiwa tathmini kwa wakati wa sasa na watakapomaliza tathmini tutampatia taarifa Mheshimiwa mbunge ni lini sasa tunaanza rasmi ujenzi katika eneo hilo. Asante.
Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Joseph Kakunda.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana. Sasa naomba serikali tupatie majibu swali langu Sikonge.
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Joseph George Kakunda, mbunge wa Sikonge, kwa niaba ya Waziri wa TAMISEMI kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, maelekezo ya serikali ni kuwa na shule ya msingi kila kijiji ikiwemo na vitongoji katika jimbo la Sikonge. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na ukweli kuwa jimbo la Sikonge kwa sasa halina shule za msingi za kutosha, halmashauri ya Sikonge kupitia fedha toka serikalini na kwa kutumia vyanzo mbalimbali vya mapato vya halmashauri inaendelea kuhimiza wananchi, jamii na wadau wa maendeleo kujenga miundombinu ya shule za misingi ili kukidhi mahitaji. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu kutenga fedha kwa ajili ya kujenga shule za msingi kila kitongoji kutategemeana na hali ya uchumi wa nchi na upatikanaji wa fedha. Hata hivyo, kwa jinsi sera ilivyo, hatujafikia hatua ya kujenga shule kwa kila kitongoji. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa shughuli ya ujenzi wa shule inawahusisha wananchi na jamii kwa ujumla, napenda kumshauri Mheshimiwa mbunge kuendelea kushirikiana na wananchi na halmashauri kujenga shule katika kila kijiji ili kuwezesha wanafunzi wote wenye umri wa kwenda shule kuweza kupata nafasi.
Mheshimiwa Kakunda.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa majibu mazuri ya serikali, lakini na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, nimepokea wito wa serikali kwamba tuendelee kushirikiana na wananchi kujenga shule, na kwa kuwa mwaka jana tulileta maombi ya kujengewa kumaliziwa shule 58 za shikizi, tukapata shule 10, tukata shule 58, bado shule 48 na zimeongezeka sasa hivi kwa serikali itatupatia lini fedha kwa ajili ya kumalizia ujenzi wa shule hizo shikizi 55 ambazo zipo sasa hivi? Hilo la kwanza. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la pili, usajili wa shule za msingi na usajili wa shule za sekondari hufanywa kwa mikondo. Mkondo mmoja wa shule za msingi una watoto 45 na mkondo mmoja wa shule za sekondari nadhani una watoto 40. Sasa maana yake nini? Maana yake ni kwamba shule yenye mikondo minne inatakiwa iwe na wanafunzi kwenye darasa moja wanafunzi 180. Sasa katika shule ambazo zimeshazidi idadi ya wanafunzi wanaohitajika kwenye mikondo, kwa nini serikali isiwe na mkakati maalum wa kitaifa wa kujenga shule mpya karibu na maeneo ambayo shule zimezidi idadi?
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali madogo mawili ya Mheshimiwa Joseph George Kakunda, mbunge wa Sikonge kama ifuatavyo. Nimhakikishie tu kwa Mheshimiwa mbunge kwamba moja ya mkakati wa serikali ni kuhakikisha kwamba tunamalizia shule shikizi zote, na kwa awamu ya kwanza katika mwaka wa fedha huu hapa ambao tuko, Mheshimiwa Rais alitoa fedha na tukajenga madarasa 3000 nchi nzima kwenye maeneo ya shule shikizi. Kwa hiyo hizo shule 10 ambazo tulileta katika maeneo yako, na sasa hivi tuna mipango mingine ambayo tuna fedha na baadhi ya fedha tutazielekeza katika maeneo ambayo bado yana upungufu na yana mahitaji hususan katika shule shikizi. Kwa hiyo katika kipaumbele tutakachotoa ni pamoja na hilo. Na jambo la pili, mpango wa serikali ni kuhakikisha kwamba tunatapisha shule zote ambazo zina wanafunzi wengi na ikiwemo kusajili katika maeneo ambayo sasa idadi ya wanafunzi ni kubwa hususan katika hizi shule shikizi ambazo zimezidi. Kwa hiyo tu nimwambie tu kwamba Mheshimiwa mbunge kwamba haya yote yapo katika mpango wa serikali na tunaendelea kuyatekeleza, na mfano mzuri katika mwaka huu wa fedha na katika bajeti ambayo tumeipitisha hapa 2022/23 jambo hili tunalifanya.
Asante, ameshakuelewa Mheshimiwa Dr.
Asante.
Ishengoma. Dr. Ishengoma, si ulisimama?
Hajasimama, ameshajisahau.
Tunaendelea Mheshimiwa, tunaendelea swali lingine wizara hiyo, Mheshimiwa Sabasi Kapufi.
Naomba kujibu swali la Mheshimiwa Sebastian Simon Kapufi, mbunge wa jimbo la Mpanda mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Halmashauri ya Manispaa ya Mpanda ina jumla ya watumishi 1226 kati ya watumishi 1773 wanaohitajika sawa na asilimia 69.1. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kuajiri watumishi kwa awamu ambapo katika mwaka wa fedha 2021/22 watumishi 7612 wa kada za afya na watumishi 9800 wa kada za elimu wataajiriwa. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Kapufi.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, nayo maswali mawili ya nyongeza. Kwa bahati mbaya, manispaa ya Mpanda ni kati ya manispaa zilizoko pembezoni. Mwaka jana tulipata walimu 6 na watumishi wa afya 7. Serikali inasema nini katika kuinusuru halmashauri hii na upungufu wa watumishi? Swali la pili, wamekuwepo watu ambao wamekuwa wakijitolea kwa muda mrefu bila kuathiri taratibu za ajira. Serikali inasema nini katika kuajiri watu hawa ambao wamekuwa wakijitolea?
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Sebastian Simon Kapufi, mbunge wa jimbo la Mpanda mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Kapufi kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya kwa kuwasemea wananchi wa Mpanda mjini.
Na nimhakikishie kwamba Ofisi ya Rais TAMISEMI tutaendelea kushirikiana kwa karibu sana, lakini nimhakikishie kwamba tunajua mwaka uliopita walipata watumishi hawa 6 wa elimu na 7 wa afya, lakini ukiangalia asilimia ya watumishi kwa Mpanda ni asilimia 69.1, angalau kidogo ukilinganisha na halmashauri zingine. Lakini hii haimaanishi kwamba hatutaleta watumishi, na ndio maana kwenye ajira hizi za mwaka huu bado Mpanda itapata kipaumbele. Lakini pili, kwa watumishi ambao wanajitolea, serikali imeweka utaratibu wa kuwapa kipaumbele watumishi wale ambao wanajitolea kwenye vituo vyetu na shule zetu, ili ajira zinapotokea waweze kupata ajira kwa kipaumbele zaidi. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri, hiyo kipaumbele mnasema hapa, kwenye uhalisia huko hawapewi vipaumbele. Wanajitolea kwa miaka 4 5, inapofika kazi wanachaguliwa watu wengine. Hiyo mliweke, mlizingatie. Mheshimiwa Minza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuniona. Ninaomba niulize swali la nyongeza. Je, ni lini serikali itaongeza watumishi wa afya katika wilaya ya Meatu?
Mheshimiwa Waziri, jiandae Mkundi.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Minza, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, nafahamu kwamba halmashauri ya Meatu ina upungufu wa watumishi na itapewa kipaumbele kwenye ajira hizi ambazo zimekwisha tangazwa. Asante.
Asante Mheshimiwa Mkundi.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Halmashauri ya wilaya ya Ukerewe ina upungufu wa watumishi kada ya walimu zaidi ya 1700 ambao ni karibu asilimia 40 na watumishi karibu 170 ambao ni karibu asilimia 56 kwenye kada ya afya. Je, serikali iko tayari sasa kwenye ajira zinazokuja hivi karibuni kutoa kipaumbele kwa halmashauri ya wilaya ya Ukerewe? Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mkundi, mbunge wa jimbo la Ukerewe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imefanya tathmini kuona maeneo yenye upungufu mkubwa zaidi wa watumishi wa elimu, afya na watumishi wa kada nyingine ikiwemo Ukerewe, na maeneo haya ndiyo yatakayopewa kipaumbele cha hali ya juu zaidi kuliko yale maeneo ambayo yana watumishi wa kutosha. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, tutatoa kipaumbele Ukerewe. Asante.
Mheshimiwa Sofia.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Waziri, ajira mlizotangaza hakuna option ambayo inaonyesha wale waliojitolea muda mrefu mnaweza mkawatambua na kuweza kuwasaidia katika kuwachagua. Ni nini serikali mtafanya kuhakikisha hawa wanaojitolea wanapewa kipaumbele cha kwanza na wengine wanafuata? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, tunaweka utaratibu wa kutoa matangazo kwa ajili ya ajira za watumishi, lakini naomba Mheshimiwa Naibu Spika, bunge lako tukufu lifahamu kwamba pamoja na watumishi ambao wanajitolea, si watumishi wote waliomaliza vyuo wanaomba kujitolea wanapata nafasi za kujitolea. Kwa hiyo bado kuna changamoto ya wale wanaokubaliwa kupata nafasi za kujitolea. Kwa hiyo tukiweka kujitolea kwamba ni absolute criteria, maana yake kuna wale ambao walikuwa na nia ya kujitolea lakini waliomba hawakupata, watakosa nafasi ya kuajiriwa. Na ndio maana tunakwenda kwa utaratibu kwamba tunawapa kipaumbele kwa sababu wanajitolea, na wakurugenzi sasa wanatupa orodha ya watumishi waliokuwa wanajitolea kupitia halmashauri zetu, lakini na sisi hata ambao hawajajitolea tunawapa criteria hiyo ya priority kwa sababu wapo walioomba na hawakufanikiwa kupata nafasi hiyo. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante Mheshimiwa, tunaendelea. Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake, Mheshimiwa Esther Edwin Maleko.
Kwa niaba ya Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Wanawake na Makundi Maalum, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Esther Edwin Maleko kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inaona umuhimu na inathamini huduma ya msaada wa kisaikolojia na kijamii ambayo inatolewa na wataalamu wa saikolojia kwa lengo la kukidhi mahitaji ya mtu kimwili, kihisia, kijamii, kiroho na kiakili katika mazingira anayoishi. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Maleko.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa serikali kupitia vyuo vikuu hapa nchini inatoa mafunzo ya saikolojia, kwa nini basi isiajiri wataalamu wa saikolojia ili kupunguza tatizo hili, kwa sababu kumekuwa kukiongezeka kesi za mauaji na ukatili kila kukicha? Lakini swali la pili, kwa nini serikali basi isiwe na mpango wa kusajili chama cha wataalamu wa saikolojia kama ilivyo kwa taaluma nyingine nchini kama udaktari? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Esther kama ifuatavyo. Kuhusu swali lake la kwanza ni ajira. Serikali inaendelea kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI ili kupata kibali kwa kuajiri wataalamu hao kadri bajeti inavyoruhusu. Kuhusu swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kuunda bodi ya wataalamu. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ipo kwenye mchakato wa kukamilisha utungaji wa sheria ya taalamu ya ustawi wa jamii ili kuona kwamba itakapomalizika basi bodi hiyo itaundwa ili kusajili wataalamu hao kwa ustawi wa jamii ikiwemo wanasaikolojia. Asante.
Asante Mheshimiwa Neema. Mheshimiwa Taufik.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa sera ya Wizara ya Elimu inatambua umuhimu wa kuwa na walimu wanaotoa ushauri wa nasaha kwenye shule zetu. Je, Wizara hii ya Maendeleo ya Jamii ina mpango gani wa kuhakikisha kwamba jambo hili linatekelezeka na kwenye shule zetu kunakuwa na walimu wanaotoa ushauri nasaha kwa watoto wetu, hususan ukizingatia kwamba kuna wanafunzi wengi wanaohitimu masomo ya saikolojia na kwa kuanzia wanaweza kuanza kwa njia ya kujitolea? Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, napenda kujibu maswali la nyongeza la Mheshimiwa Neema kama ifuatavyo. Serikali inatambua umuhimu wa wanasaikolojia hawa. Kwa hivyo serikali imo katika kujipanga na kuhakikisha kwamba pale tunapopata nafasi za ajira basi wataalamu hao tutawaajiri na kushirikiana na afisa maendeleo ya jamii kuwapa elimu wananchi wetu. Asante.
Asante Mheshimiwa Taufik.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa fursa nami niweze kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa wataalamu hao bado ni tatizo, wataalamu wa saikolojia na unasihi, je, serikali haioni imefikia wakati wakaanza kliniki tembezi ili kuweza kutembea katika maeneo mbalimbali na kutoa huduma hii? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Makundi Maalumu, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Taufiki kama ifuatavyo. Serikali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalumu, wapo wataalamu hao katika kila mikoa na wanafanya kazi katika halmashauri hadi vijijini. Pale wananchi ambapo wanapata tatizo katika vijiji vyao, basi wamfuate mkuu wa kijiji. Mkuu wa kijiji atatoa taarifa katika halmashauri kuhakikisha wataalamu wale wanakuja kumpa elimu.